Na mtazamaji, ikiwa imewadia saa 12 nchini Kenya, bila shaka ni wakati mwingine wa kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News, nami Francis Mtalaki. Ni kipindi ambacho kinaangazia mengi tu ya masuala yanayofungamana na ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na ikiwa basi nchini Kenya ndio uchaguzi umekwisha kamilika, wikendi hii pia tutajadili mengi kuhusiana na utalii. Je, kitega uchumi hiki kinaelekea wapi hasa baada ya uchaguzi? Lakini kabla ya kuanza rasmi, tutizame vya mshahamu.
I will discharge my duties with all my strength to the best of my knowledge.
Emmerson Mnangagwa atoa rasmi uongozi wa Zimbabwe kutoka kwa Mugabe wakati Kenya ikijitayarisha kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta. Watu 50 wauawa katika shambulizi la bomu msikitini kaskazini mwa Nigeria karibu na mpaka wa Cameroon. Na katika maisha ya Afrika tunaangazia vitimbi vya kubadilisha watu jinsia vinavyohusishwa na jiwe la Zambani mashariki mwa Kenya. Na kongamano la biashara la kamilika Dar es Salaam, Tanzania, na kuwavutia wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika.
Naam, karibu mtazamaji kwenye kipindi, na tuanze na yale ambayo yameweza kufanyika katika taifa la Zimbabwe, ambapo hatimaye baada ya miaka 37 ya uongozi, Rais Robert Mugabe aliweza kusalimu amri na kujiuzulu kama rais wa taifa hilo. Mhariri wa kitengo cha KTN News Swahili, Paul Nabiswa, ndio anatufungulia jamvi la Afrika Mashariki weekend ya leo.
I will discharge my duties with all my strength to the best of my knowledge.
Baada ya Emmerson Mnangagwa kuapishwa katika uwanja uliojaa raia katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, ilikuwa dhahiri kuwa alikuwa akapata mkufu wa uongozi uliokuwa mali ya siku nyingi ya mtangulizi wake Robert Mugabe aliyeganda katika ikulu ya nchi hiyo kwa miaka 37. Baadhi ya mambo yaliyojitokeza katika hafla hiyo ambayo Mugabe hakuhudhuria licha ya viongozi kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika kuitikia wito ni kuwa Mnangagwa alipokelewa kwa shangwe aliporejea kutoka Afrika Kusini alikokuwa amekimbilia baada ya kupigwa kalamu na kiongozi wake Novemba 6. Katika hotuba yake, Mnangagwa ambaye amekuwa duniani kwa miaka 75 alisema kuwa ataboresha maisha ya watu wa Zimbabwe, nchi ambayo uchumi wake umeshuka vibaya.
We want to grow our economy. We want peace in our country. We want jobs, jobs, jobs in our country. I'm already receiving messages of cooperation and support for us to grow our economy. Batana, pamberi nokubatana, pamberi negwaro musangano, pamberi negwaro musangano, pasi nemhandu, pasi nemhandu.
Anachukua kitabu cha Zimbabwe ambacho kilisomwa na mtangulizi wake kwa namna alivyopenda, lakini sasa kalamu aliyopewa na watu wa Zimbabwe inatakiwa kuandika mkataba nao kuhusu namna ya kuboresha Zimbabwe. Anapoongoza nchi hiyo atahitajika kufanya ukuruba na mataifa ya magharibi ambaye alikuwa yamemtenga Rais Robert Mugabe ambaye mwaka 2000 aliongoza juhudi za kuyatwaa mashamba yaliyokuwa ya wazungu ambayo yalikuwa makubwa na wala hayakuwa yakitumika na yakagawanywa kwa wenyeji. Vivyo hivyo atahitajika kutafuta mbinu ya kuunganisha wanasiasa ambao wako nje ya chama tawala cha ZANU-PF kama vile kiongozi wa chama cha Democratic for Change Morgan Tsvangirai ambaye amekuwa akishindana na Mugabe tangu mwaka 2002. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2008, rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki aliongoza juhudi za upatanishi na Tsvangirai akawa waziri mkuu katika serikali ya mseto. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa Zimbabwe wanadhania kuwa huu ni mwamko mpya nchini mwao.
We are feeling happy, and as the young generation, we are expecting something, especially at the economic level. We are expecting something new, something which is vibrant for the youth, which is conducive.
We just hope Comrade Mnangagwa is going to implement, is going to disband the Anti-Corruption Commission, which is there, and trying to implement new things, much to the benefit of the masses.
Mtihani mwingine unaomkabili rais mpya ni nafasi ya Grace Mugabe, mkewe rais mstaafu Robert Mugabe, ambaye inasadikika kuwa ndiye chanzo cha Mnangagwa kufukuzwa kazi alipokuwa makamu wa Mugabe, kwani yeye Grace alikuwa na mikakati ya kumrithi Mugabe. Kwa sasa habari za Grace Mugabe bado ni hadithi isiyoeleweka, kwani haijawa wazi aliko tangu jeshi la Zimbabwe litwae mamlaka ya Mugabe ambaye alisita kujiuzulu hadi zilipozidi shinikizo kutoka nje na ndani ya Zimbabwe. Vilevile watetezi wa haki za binadamu watakuwa wakimwangalia kwa jicho la ndani mwanajeshi huyu wa zamani ambaye wakosoaji wake wanasema kuwa Mugabe alimtumia akiwa jeshini kuangamiza wapinzani wa utawala wake mwaka 1990, huku mauaji ya Gukurahundi yakitajwa kuwa mabaya zaidi nchini humo. Paul Nabiswa, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, tuelekee magharibi mwa bara Afrika ambapo watu 50 wamethibitishwa kufariki kutokana na lile shambulizi ambalo liliweza kutokea katika mojawapo ya misikiti nchini Nigeria. Cecily Wakesho na simulizi.
Ilipotulia sauti ya risasi na vilipuzi kwenye msikiti mmoja kaskazini mwa Nigeria Jumanne ya wiki hii, watu wasiopungua 50 walikuwa wameuawa. Hii ni baada ya wapiganaji wa kujitolea kufa kujilipua ndani ya msikiti huo ulioko kwenye jimbo la Adamawa, eneo la Mubi. Shambulio hilo lilitekelezwa na kijana wa miaka 17 ambaye kulingana na ujasusi nchini humo ni miongoni mwa magaidi wengi waliotumwa na kundi hilo kutekeleza mashambulizi katika maeneo kadhaa, wengi wa wanamgambo hao wakiwa ni wanawake na vijana wa umri mdogo.
The vulnerable areas that they should enhance the effectiveness of their surveillance, and they have to check what is within them, and they have to be more vigilant in terms of newcomers, people loitering around their business premises, mosques and other places. And I think this is high time for us to put eye, because once you are quite aware that we've noticed 3 suicide bombers just last 5 days, and now again.
Hilo lilikuwa ni shambulio la pili kufanyika Jumanne. Shambulio la mapema ambalo pia linadaiwa kutekelezwa na kundi haramu la Boko Haram katika jimbo la Zamfara lilisababisha vifo vya watu 30. Kwa jumla watu takriban 235 wameuawa katika wimbi la mashambulizi ya kigaidi nchini Nigeria mwezi huu. Msemaji wa polisi katika jimbo la Adamawa, Abubakar Othman, amekaririwa akisema kuwa watu 30 zaidi waliuawa Jumanne hiyo hiyo katika uvamizi wa kikabila dhidi ya Wafulani, huku wakazi wakisema idadi hiyo ilifikia watu 60. Mashambulio ya makundi yenye msimamo mkali ni ya kawaida katika jimbo hilo, lakini kiwango cha umwagaji damu kilichotokea katika shambulio la sasa kinatisha. Rais Muhammadu Buhari ameyataja mashambulizi hayo kuwa ya kusikitisha mno na kuvunja moyo. Aidha, Buhari amesema kuwa serikali yake itafanya kila juhudi kuhakikisha usalama unarejea nchini humo, huku akimtaka mkuu wa polisi Ibrahim Idris kuongeza idadi ya polisi katika majimbo ya Adamawa na Zamfara. Kama linavyofahamika, kundi la Boko Haram lina mizizi yake katika jimbo hilo la Nigeria. Boko Haram wanapigana kuipindua serikali ili kuunda dola yao itakayojikita katika itikadi kali za dini. Vita dhidi ya Boko Haram vimeonekana kuitoa serikali ya Nigeria moja baada ya nyingine jasho jingi, na athari ya kundi hilo limesambaa katika mataifa jirani kama vile Cameroon na Chad. Brian Obuya, KTN News.
Naam, tukirudi nchini Kenya ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sasa Ataendelea kukamilisha awamu yake ya pili kama rais wa taifa la Kenya. Hii ni baada ya mahakama ya juu zaidi kusema kwamba uchaguzi wa tarehe 26 mwezi Oktoba ulikuwa huru na haki.
Majaji sita wa mahakama ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga walifika mahakamani. Katika uamuzi walioutaja kuwa pamoja, walitupilia mbali kesi mbili zilizokuwa zimewasilishwa mahakamani. Moja ni ya wapiga kura Khalif Khalifa na Njonjo Mue na mfanyabiashara Harun Mwau. Mahakama ilisema hazikutimiza vigezo vya kushawishi kupinga uchaguzi wa Oktoba 26.
The court has unanimously determined that the petitions are not merited, and the final orders pursuant to Article 140 sub Article 2 of the Constitution, as read with Rule 22 of the Supreme Court Presidential Election Petition Rules 2017 are as follows. Petition number 2 of 2017 by Honorable John Haron Mwau versus the Independent Electoral and Boundaries Commission and two others, as consolidated, is hereby dismissed.
Kisha ukawa uamuzi kuhusu kesi yake Njonjo Mue dhidi ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, iliyojumuishwa na kesi zingine tatu, nazo vilevile zikatupiliwa mbali.
Petition number 4 of 2017, Njonjo Mue and another versus the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission and three others, as consolidated, is also hereby dismissed.
Na kwa sababu hiyo Rais Uhuru Kenyatta hana sababu yoyote kutoruhusiwa kuapishwa Jumanne ijayo.
As a consequence, the presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Each party shall bear its own costs.
Maamuzi ya Maraga na kikosi chake yalipokelewa kwa hisia mseto.
They should have given this judgment on 1st of September, as we said. Yes. But I think it's good for the country now that this phase will come to an end. And the agitation, the tension about election, and all this now is over. The court agreed with our case that really there was no case in the first place, and there was no reason to nullify the elections. And I think it's good for the country. I mean, good in the sense that we have gone through a constitutional process that's provided for in the Constitution. Once we have satisfied that, the court has spoken twice. Once, it said that people should go back to election. Our client, in obedience of that order, went back to election. It's only his opponent who refused to go back. And now that the court has reaffirmed his victory, validated it, we are happy for him, we are happy for the country.
Lakini kabla ya Maraga, ambaye awali alifutilia mbali ushindi wa Rais Kenyatta, kutoa uamuzi wake, kiongozi wa mpinzani nchini Raila Odinga alirejea Kenya kutoka Marekani, ila wafuasi wake waliokuwa wamemsubiri walitawanywa na polisi.
Hasira yangu ni ya huyu kijana anaitwa Uhuru Kenyatta na Ruto yake. Mimi nimerudi nyumbani, nilienda ng'ambo. Uhuru hakujua niko wapi, si alijua. Na mimi nimerudi na habari njema kwenu kama Wakenya, lakini baada ya kunidhihaki sawasawa, anatuma askari kunirusha mimi tear gas, kupiga watu yangu.
Kura ziliweza kupigwa katika taifa hilo ni kwamba Bihi aliweza kujizolea asilimia 55 ya kura zilizopigwa na kumpiku mpinzani wake wa karibu kutoka upinzani ambaye alijizolea asilimia 40. Kwa mengi zaidi, Shadrack Miti na maelezo. Naam, tukielekea katika maeneo ya Uganda sasa, ambapo sekta ya afya bado imeendelea kulemazwa Kutokana na mgomo wa madaktari katika taifa hilo. Wengi katika taifa hilo basi wameweza kulalamikia mgomo huo, na sasa licha ya serikali kusema kwamba itaweza kutoa askari wake ambao wana ujuzi wa udaktari kuweza kuingia katika baadhi ya hospitali, hilo halijafanyika. Mary Kilobi na simulizi.
Jeshi la UPDF wiki iliyopita liliruhusu timu ya madaktari kufika katika hospitali za Kirundu na Kawempe ili kusaidia kutoa tiba kwa wagonjwa walioachwa bila matibabu kufuatia mgomo wa madaktari ambao unaendelea nchini Uganda. Madaktari hao wa jeshi walilazimika kukabiliana na idadi kubwa ya wagonjwa waliokuwa kwenye foleni. Hata hivyo, wananchi hawakuonyesha imani kubwa kwa madaktari hao, ikizingatiwa kwamba ni wa kijeshi. Wengi wakihofia kwamba hawatapata tiba wanayostahili, hatua inayopingwa vikali na jeshi.
Some people have insinuated that some of these doctors we have deployed are not qualified. These insinuations are regrettable and very laughable indeed. We have deployed some of our best doctors, highly qualified, being coordinated by Colonel Dr. Kusasira, the Director of Medical Services, who holds a bachelor's degree in medicine and surgery. He also has a master's degree. So for those who think that we have deployed and trained doctors, it's really very sad.
Lakini suala la iwapo wanajeshi hao wataweza kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa lilipoibuka, Brigedia Karemire alisema kwamba watafanya kila wawezalo kuyaokoa maisha ya wananchi.
For us as UPDF, it is something, it's a big token we are providing to our wananchi. We know they can save lives, however few they are.
Jeshi la UPDF sasa linaendelea kutoa huduma likisaidiwa na polisi, huku majadiliano yakiendelea kati ya serikali na madaktari. Aidha, taasisi za afya za UPDF na polisi zinaendelea kutoa huduma kwa umma. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tuelekee nchini Togo ambapo rais wa taifa hilo basi ameweza kutangaza huenda akakutana na kiongozi wa upinzani lakini katika taifa jirani la Ivory Coast huko Abidjan. Hii ni kutokana na kwamba zaidi ya watu 200 wameripotiwa kufariki kutokana na msukosuko wa kisiasa. George Maringa na maelezo.
Rais wa Togo Faure Gnassingbe ametangaza kuwa atafanya mazungumzo na upinzani kwa kipindi cha wiki mbili zijazo baada ya kukutana na mwenzake wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Upinzani nchini humo umekuwa ukifanya maandamano dhidi ya uongozi wa rais huyo tangu mwezi Agosti mwaka huu. Upinzani pia unashinikiza kurejeshwa kwa katiba ya mwaka wa 1992 huku wakipinga marekebisho yanayopendekezwa kwenye katiba ya sasa. Rais Gnassingbe alichukua hatamu za uongozi kutoka kwa babake mwaka wa 2005. Maandamano ya hivi punde yamesababisha vifo vya takriban watu 16 huku mamia wakipata majeraha. Serikali imeahidi kufanya marekebisho ya kikatiba ili kupunguza muhula wa rais, ingawaje marekebisho hayo hayagusii kutomruhusu Rais Gnassingbe kuwania kiti cha urais mwaka wa 2020 na 2025. George Maringa, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tusalie taifa la Nigeria lakini hususan masuala ya filamu ambapo wamebobea sana hawa wa Nigeria katika masuala ya filamu barani Afrika na hata katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Wengi hutazama filamu zao katika runinga mbalimbali, na katika wiki hii basi kulikuwepo na tamasha ambazo ni kusherehekea filamu hizi barani Afrika. Cecilia Wakesho na maelezo.
Filamu ya kwanza nchini Nigeria isiyo na sauti, ukipenda silent film, imepiga hodi kwenye soko la mji wa Lagos mwezi huu na kuzindua sanaa ambayo kimya kimya inaendelea kufufuliwa katika maeneo tofauti tofauti duniani.
Wageni waliofika kwenye shamra shamra za uzinduzi wa filamu hiyo wakawa na muda wa kutangamana, miongoni mwao waigizaji mashuhuri kama vile Rita Dominic, Sean Fakua na wengine wengi.
I think it's a different, obviously it's a different genre, and it's good that we explore as many genres as we can. Film is one of those things where you can do, you can experiment, you can be brave, you can go out there, be bold, try new things. And so I think it would be good for Nollywood to see that there are other areas. I mean, they already know there are other areas, but we seem to be focusing on particular genres at the moment. So it'd be good for them to at least see that this is a different, completely different sort of film, and audiences will enjoy it, can enjoy it.
Filamu ya kwanza kabisa ya aina yake kwenye sekta ya pili kwa kiasi duniani na ya dakika 49 ni jaribio ambalo litafufua aina ya filamu iliyowasisimua watazamaji kutokana na vipindi vyake vilivyojaa sarakasi.
I think the most challenging thing was the fact that the people weren't talking. I think everybody is so accustomed to talking that you, in directing even the actors and even for myself to find the right tone, how do you get it to a place where it just feels right? And so that process was very challenging.
Mwelekezi wa filamu hiyo Igo Boyo akisema kwamba wakati umewadia kwa filamu za nchi ya Nigeria kuanza kupanua sekta zingine za bahari hiyo. Filamu hii imeandaliwa kwenye miji mbalimbali ikiwemo Cape Town, Zanzibar na Lagos.
Quite interesting. It's very different. It evokes some thoughts. Like we saw, it was an open-ended film, so it can happen. Anything could have happened. I mean, as the name implies, a hotel called Memory. Whatever you remember, is what it is.
The photography was beautiful. All the different locations it was set in, they really captured the essence of the locations of the country. So it was also beautiful to look at. And the art direction, everything was just world class.
Mada kuu ya filamu hii inazingira mwanamke mmoja ambaye hivi karibuni alitengana na mumewe na kugeukia hali ya upweke kwa madhumuni ya kuwa na mwamko mpya maishani. Cecilia Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, basi tunachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi ni sehemu ya pili ambayo inashirikisha Maisha Afrika na Swala Kuu. Narudi katika muda mchache tu.